Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mtoto wa MONALISA Sonia. Mtoto wa MONALISA Sonia huyu alikuwa ni shogake Paula, walisoma wote shule moja na nini, lakini baadaye ndo hivyo watu wa kuwagombanisha baada ya kuonekana Paula design kama shule haipandi lakini Sonia shule inapanda. Kwa hivyo watu wakawagombanisha pale na nini. Sasa hivi ndo hivyo, kila mmoja yuko na maisha yake. Sonia yuko alikuwa chuo lakini Paula yeye tayari ameshaingia kwenye ndoa, ameshaingia kwenye mambo ya kuzaa na vitu kama hivyo. Kwa hivyo kuna video hapa bwana ya Sonia akiwa anaimba huu wimbo.
Mon amour. Oh,
So nitakuwekea utasikiliza Sonia alivyokuwa akiimba na nini. Lakini watu issue sio kuimba, issue wamekuja kuzungumzia kwamba Sonia pua imekuwaje? Sonia pua yake imekuwaje? Mbona imekuwa kubwa ghafla?
mi amor, te amo. Oh baby, mon amor. Hakuna mwingine kumsikia kwenye masikio yangu, hakuna mwingine kumwona kwenye macho yangu. Ni bebe, ni bebe, hani nishushe mabani, nigege, nigege, mikwako tabani. Oh, oh, mi amor, nikuite jina gani baby? Honey, buba, mon amour. Oh, oh, mi amor, nikuite jina gani mabuba lazizi, mon amour.
Na huyu mtu akaja akasema mdomo koma, pua imekuwaje kwani? Huyu akaja akasema kwamba watu anasema kwamba wote tuseme kimeumana, maana mimba na pua ni paka na panya, na ukiona mtu akapunguza kujiposti basi ujue ana mimba. So manake huyu hapa anasema kwamba inawezekana kuwa Sonia yuko na ujauzito kwa sababu asivi hajiposti sana lakini pia pua yake imekuwa kubwa. So huyu hapa anasema kwamba Sonia huenda akawa na ujauzito. Huyu akaja akasema huyu kashaanza kufanya mapenzi huyu. Huyu akaja akasema hapana, we shindwa kabisa, unaongeaje maneno mabovu kwa mtoto? Huyu akaja akasema kwamba mapema tayari na ana mtoto inawezekana. Huyu akaja akasema kwamba yani ubovu gani kwamba yani ubovu gani hasa kwamba mtoto kashaanza kufanya mapenzi huyo. Huyu akaja akasema kwani hata kama akianza kufanya mapenzi nini cha ajabu? Kwa sababu kwamba ogopa wadada wenye pua hiyo na mdomo wa hivyo. Yakaja akasema wana nini? Yakaja akasema kwa nini? Tuambie wapoje. Yakaja akasema kwamba kama sio muhenga huwezi kuelewa. Yakaja akasema kwamba kwani wana nini? Yakaja akasema nieleweshe tafadhali. Yakaja akasema kwamba eti tuambie bwana, sisi wenye pua kubwa tujielewe ili tujue tunaishije na raia. Yakaja akasema Sonia na yeye atajifungua lini? MONALISA aitwe bibi. Yakaja akasema kwamba ulizaa naye wewe, kwa sababu kwamba waanze kujifungua wanao kwanza. Ukiitwa wewe bibi inatosha. Huyu akaja akasema mimi tayari naitwa bibi. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema mbona mdomo mpana kiasiko? Anasema kwamba au ananyonya jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba una maneno machafu mno wewe. Ndo uumbaji wa Mwenyezi Mungu, Mungu kamuumba hivyo. Kwa sababu kwamba watoto siku zote ambao mmelelewa vibaya mnawazaga ngono tu. Kwa sababu kwamba mtu alienda shule kamwe, kwamba mtu aliyeenda shule kamwe hawezi kuandika upuuzi kama wako. Pole sana, tafuta pesa. Yakaja akasema kwamba hakuna mwingine wa kupumua kwenye pua zangu, kwamba hakuna mwingine wa kupumua kwenye pua zangu. Anasema hapo tu ndo kasahau.
Huyu akaja akasema kwamba mtoto kaamua kuimba mnamnanga, acheni kukatisha watoto tamaa, kashfa zenu sio sawa kabisa. Huyu binti bado ni mdogo sana. Yaani Watanzania mna midomo michafu sana, tabia zenu mnadhani kwa kila mtu kaumbiwa hivyo kwamba tabia zenu mnadhani kwa kila mtu kaumbwa na aliyewaumba ninyi vizuri. Anasema mna dhambi sana nyie. Huyu akaja akasema yani huyu ni mpuuzi kweli. Anasema watu wanachuki na uchungu wa ndani kwa ndani. Huyu akaja akasema pia kwamba yani kwanza sijaona hata kasoro ya Sonia kwenye hiyo pua. Kwa sababu kwamba tatizo la watu walioshindwa shule ni roho mbaya. Anasema huyu bado ni mtoto, bado anakuwa, lakini mtu kilaza hawezi kuelewa. Akaja akasema kwamba aliyewaumba wao wazuri ndio kamuumba Sonia, hawana akili hawa. Akaja akasema poor infrastructure. Akaja akasema mjinga kweli wewe. Kwa sababu kwamba ana ngozi nzuri mashallah. Kwa sababu kwamba timu Minos anasema tuko wengi hadi raha. Akaja akasema kwamba du, watu wanapumua kwa uhuru. Kwa sababu kwamba kwani suti anasema kwamba kwani sauti hamuisikii. Yakaja akasema mbona ndo pua yake yeye. Anasema kwamba ni vile hamjawahi kumuona live huyu binti. Yakaja akasema baada ya kupakiwa mkongo akanyosha mikono juu. Kwa sababu kwamba ana sauti nzuri, nampenda tangu anasoma. Anet B Yombo Dovya. Yakaja sasa kwamba Sonia beautiful and natural. Yakaja akasema kwamba the girl ni mrembo na skin yake na sijaona change. So muache wivu. Mmetoka kwa Paula sasa hivi mnataka kuhamia kwa Sonia. Kwa sababu kwamba akili za usiku zina kutuma ni mimba. Yakaja akasema mbona kama hana kakitu hivi. Kwamba mbona hana anasemaje hapa? Anasema mbona kama hana kakitu hivi. Inabidi aje studio. Hapa alikuwa na album anaonyesha kwamba mbona kama ana kakitu hivi. Inabidi aje studio nimfundishe jinsi ya kupiga vocal za juu kama Charms. Haya bwana.